Mwenyekiti wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi EACC, Daktari David Oginde amewataka Wakenya kubadilisha mtazamo wao kuhusu maisha ili kukabiliana na nyakati ngumu za kiuchumi. Akizungumza katika mahojiano ya kipekee na runinga ya Hope TV alipokuwa akijibu sheria ya fedha mwaka 2023, Daktari Oginde amesema kuwa gharama ya juu ya maisha inayoshuhudiwa nchini ni msimu ambao utatimia hivi karibuni, huku akithibitisha kuwa kutakuwa na athari za mswada wa sheria ya fedha. Daktari Oginde amesema kuwa sio jambo pekee linaloathiri hali yetu ya kiuchumi.
Take a positive attitude. What can I do in the space where I find myself in order to survive this season? Because I see it as a season that is going to come and it will pass. It is not going to last forever. And just that change of attitude in itself will help you to face every day and to live that day and to get into another day, because life is one day at a time. And we pray and hope that there are better days ahead of us. But when we focus just on one thing, like now, it is the finance bill. Finance bill indeed is going to affect us in its ramifications of the content of it. But it is not the only thing that is affecting our lives. So if we focus too much on this, it can cause you depression, ulcers, all these sicknesses that come as a result of a body that is not well set. But if you take it in stride and say, okay, this has come, this has happened, how do I just adjust myself? And God has given us a mind and a body and a system that is very adaptable.